Dida ni mtu ambaye alikuwa kumaliza matatizo na watu wake wa karibu, au sio? Kumaliza matatizo, kwa mfano mathalan, Dr. Kumbuka anajua walikutana wakazungumza, na si tulikuwa mahasimu makubwa wakubwa kabisa, lakini sasa huyu kwa sababu ndugu yangu pia naye ana kaba, unajua kaba soko Romero nini, una kaba huyu anajua mimi, huyu alinikuta mimi usiku akaniambia, Idrisa unanikimbia na gari yako, mimi sio nani, wewe ni mwanaume mwenzangu, njoo tuzungumze, hebu tukae hapa tuenjoy maisha, fanya nini yaendelee. Umeshanifahamu vizuri. Kwa ndo that's why mpaka leo nampenda Dr. Kumbuka. Kwa hiyo ni kwa sababu ndo tumeachua urithi huo, au unasemaje daktari?
Kabisa.
Na mara ya mwisho labda alikwambia kitu gani kama unakumbuka? Sogea kwa hapa nani.
Mara ya mwisho ni kitu kikubwa kwamba kuwa wewe kama wewe, usitengeneze kopi ya mtu ya kwako mwingine. Yaani kuwa wewe kama wewe ni mtangazaji, basi kuwa kwenye kopi yako hii ya mashamshamu, usitengeneze, usiwe kopi ya mtu mwingine. Ndio maana tunajitahidi katika namna moja au maisha hivyo, ili Mwenyezi Mungu tunani. Na imetushtua kusema ukweli, imetushtua sana. Nimemwona ndugu yangu Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka anajua the way ambavyo tumetoka, unajua zile, yani kwa hiyo nashindwa hata kuelezea, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alichokitoa ndo kakitoa tena, nafanyaje tena? Ndio.
Kwako Kumbuka, kwa historia au kwa ninavyojua ni mtu wa karibu mno na Dida, na hisi hata kabla mambo hata ile umaarufu haujakufika. Na kwenye hili ambalo limetokea zito, wewe limekuweka kwenye nafasi gani?
Msiba Daimeda, msiba mkubwa. Msiba mkubwa ndio maana umetuona sisi tupo hapa na Idris. Ukizungumzia watu wazao la Dida, huwezi kukosa kumzungumzia Kumbuka, huwezi kumzungumzia Idris. Sisi ndio watu ambao tumechongwa na Dida kwa sababu kwanza bondi ya Dida ilikuwa inataka watu ambao wanafiatuka, watu ambao challenge, unaona vizuri, kwa sababu mwenyewe alikuwa hajifungi. Dida alikuwa sio kwanza, watu wengi walikuwa wanaona Dida atangaza taarabu, alikuwa anajua Dida anapenda taarabu. Dida alikuwa sio mtu akupenda taarabu. Dida alikuwa anapenda Bongo Flava, hip hop, lakini muda mwingine sisi tunaweza kufika hapa tukajua wimbo, Dida siujue wimbo. Sisi tukaweka playlist ya wimbo, Dida siujue. Ila watu walipoona ile atantalila wakajua huyu ni mtu ambaye anapenda nini taarabu. Lakini Dida hata siku moja kwenye maisha yake, huwezi kumkuta kwenye gari yake au nyumbani kwake akaweka muziki wa taarabu. Hakuna. Lakini akifika studio ndo anatatarika hapa. Tata kimeza maisha yake alikuwa ni ya studio. Mambo ya studio maisha yameenda. Na ndio maana hata sisi imekuwa rahisi kutufuma. Leo hii tunajivunia mafanikio aliyokuwa nayo Idris, mafanikio anayokumbuka ni mazao ya Dida.
Aha. Watu wengi kama wewe ulikuwa unaweka wazi kabisa sema Dida watu wanajua alikuwa ume, lakini alikuwa anajikaza kuja anaenda kazini, anafanya hivi, anafanya hivi. Mlikuwa mnazungumza chochote kuhusiana na ugonjwa, kuhusiana na kuambia chochote hasa kwa kitu ambacho kinamsumbua?
Kikubwa zaidi sisi unajua Dida hata kupungua tulikuwa tunajua Dida anapenda mazoezi, anapenda diet. So kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba Dida yuko kwenye diet na ndio kaida yake. Tangu tuko Times Dida anaweza akamwomba samaki kipande tu na matunda akala basi. Kwa hiyo ilikuwa kubwa. Unaona vizuri. Kwa hiyo kupungua kwa Dida watu wengi ndio maana ushindwa kujua kwamba Dida watu walikuwa wanaumwa kwa sababu alikuwa anashamzoea Dida anapenda nini? Mazoezi. Kumbe mtu ndio alikuwa anaondoka nini? Kidogo kidogo.
Aha. Kwenye hili kama unavyosema, wengi walikuwa wanajua wewe ni hasimu mkubwa wa Dida, wengi wanafahamu hivyo, lakini kumbe nyuma ya pazia haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo kabisa. Sisi kwa tunakutana, tunakaa Dida pub, tunaenjoy, tupiga story, tunateta, tunadoboa, unaona vizuri. Na tukikutana brother sister. Ilifika time kwamba kila mtu akili zilikuwa, zilivyokuwa tukajua sisi ni familia. Alafu mimi ndo mtu pekee nilikuwa mwepesi. Hata wewe Idris anajua kwamba mimi ndo kwa mwepesi. Kumwambia hivi dada, hivi unapenda kuwapa watu maneno eh? Shida ni nini? Jambo ni nini? Maana mimi na wewe hatujai kutushana hata maneno hivi. Mimi na wewe hatujai hata kusema kwamba ukiuliza sababu ilikuwa nini? Hakuna.
Kumbuka nitakwambia Idrisa, nimekuona gari yako unanikimbia wapi?
Pia.
Hebu njoo urudi hapa, mimi niko hapa, hebu njoo tukae.
Kwa sababu sasa anaogopa kule mshahara. Huyu alikuwa anaogopa mshahara. Kwamba huyu kuna kumbuka akienda kule atapigwa biti mshahara utapunguzwa. Lakini sisi kwa watu ambao tunaishi hakuna mtu aliye kumkwaza mwenzie. Ni maneno tu ambayo alikuwa ametokea kwenye social media.
Kwa Dida ameanza kupambana sana kwenye radio kwa muda mrefu sana mno, tangu Times kile kipindi kile ametafuta jina lake. Unaweza ukamzungumziaje mwanamke wa namna gani, mtangazaji wa namna gani mpaka hapo alipokuja Wasafi?
Kwanza Dida ni mtangazaji ambaye kwa peke yake, ndio maana umeangalia kwenye generation ya watangazaji wa kike hakuna mtu ambaye ana talent kama Dida. Kwa nini? Alikuwa na staili ya peke yake, lakini pia ndio mtangazaji wa kike ambaye ana umaarufu. Ukimzungumzia hata mtoto wa miaka 3, Dida, kwa sababu zetu tulikuwa tunatoka zile show za mtaa kwa mtaa, zilikuwa zimempa ego kubwa sana Dida na anajulikana kubwa sana. Dida mimi nichompenda ni mpambanaji.
Dida hakuwa akitegemea cha mwanaume, alikuwa anasema nitakitafuta, nitakipata, na anapata kweli. Unaona vizuri, ile anapata kweli. Kwa unaona kwamba msimamo kwamba tasnia imepoteza mtu jembe, tasnia imepoteza mtu mashuhuri, hususani sisi tumepoteza barabara ambayo ilikuwa sisi tunatembelea nayo. Kwa sasa hivi unaona barabara mbele daraja limefanya nini? Limekatika.
Amesema Dida alikuwa anaumwa takriban wiki mbili hizo za kuzidiwa. Kuna chochote uliongea naye ndani ya hizo wiki mbili kabla ya umauti kufika?
Kabisa yani, kwa sababu mimi nakumbuka nimekuja hapa, taarifa ulizopata, nimekuja hapa nikakutana na Brother Hussein. Brother Hussein akaniambia 1 2 3, nikaonana naye. Unaona vizuri. Lakini tukujua hali itafikia hivyo, sababu mtu anaongea, anafanya, anasema tu bwana najisikia tu vidonda vinafanya vinanisumbua. Hali imekuwa hivyo mpaka imetokea kwenye mauti, tumeshangaa kwa wiki mbili mfululizo.
Poleni sana.
Shukrani sana, pole kwa sote.
Asante.